Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Mheshimiwa Anthony Mavunde amefanya ziara ya ukaguzi wa ukarabati wa barabara katika maeneo ya Chinyoya na Mapinduzi Kusini jijini Dodoma ili kujionea kazi inayoendelea kufanywa na wataalamu wa TARURA katika kuboresha miundombinu ya barabara mjini na vijijini, ikiwa ni utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuzielekeza mamlaka za barabara kuhakikisha barabara zote korofi zinapitika kwa urahisi kwa kipindi chote cha mwaka.
Tupo tunaendelea na zoezi la ukarabati wa barabara katika jiji la Dodoma, ambapo tupo katika kata mbili ya Dodoma Makulu, eneo la Mapinduzi South, na hapa kata ya Kilimani eneo la Chinyoyo, lakini pia maeneo mengine mitambo inaelekea huko kugusa karibuni maeneo ya kata zote za Dodoma, kwa sababu lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba miundombinu yetu inakuwa rafiki na barabara zinapitika kwa urahisi. Nataka nianze kwanza kwa kuishukuru sana serikali chini ya Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye alitoa maelekezo kuhakikisha kwamba barabara zote zile korofi nchi nzima ziweze kupitika, na ndio ambayo tumeifanya kazi hiyo katika bunge la bajeti lililopita, na haya ni matokeo ambayo yameanza hivi sasa, kwa maana kwamba tutagusa maeneo mengi zaidi. Hivyo tunaishukuru sana serikali kwa hatua hii ambayo tumeifikia hivi sasa kukarabati miundombinu yetu. Lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba maeneo mengi yanapitika kipindi cha masika na kipindi cha kiangazi, ili tuondolee adha wananchi wetu ambao wamekuwa wakisumbuka sana miundombinu ya barabara. Kwa kazi hii inaendelea, tutazigusa kata nyingi kama nilivyosema, na imani yangu ni kwamba ifikapo mwezi wa 12 maeneo mengi ya jiji la Dodoma yatakuwa yanapitika kwa urahisi, na hivyo kuwarahisishia wananchi wangu adha ambao wamekuwa wakipata kwa miaka mingi sana. Tunaishukuru sana serikali kwa mpango huu kabambe ambao umekuja nao, lakini vile vile niwashukuru sana ndugu zangu wa TARURA ambao tumeanza utekelezaji kwa pamoja, na pia nawashukuru sana waheshimiwa madiwani na wananchi wote ambao tumekuwa tukipeana pia ushirikiano kuhakikisha kwamba kazi hizi zinafanyika.
Kwa taarifa na update mbalimbali endelea kufuatilia Uhondo Online TV. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.